Ya. Ni mimi hapa, hakuna kulala. Bunge la Wananchi Likoni. Leo mambo sio mabaya. Nikisimama mbele yenu hapa, mimi ni mfuasi ya Raila Amolo Odinga pamoja na president wetu William Ruto, na hatubanduki, na hatubanduki. Sisi kama wana Mombasa, Mombasa Likoni, bunge la wananchi Likoni, hatubanduki. Nataka kusema ya kwamba leo sisi hata Raila anguke, hata kama alianguka kiti ya AUC, hatumtoroki. Ndio saa hii Raila ako na mileage nzuri sana. Raila ni kama flower girl, anang'ang'aniwa sasa. Raila ni kama bibi harusi, saa hii anang'ang'aniwa. Raila saa hii ni hot cake. Gachagua anamtamani huku Ruto yuko na yeye, lakini tunasema hivi, Raila Amolo Odinga ndio mkombozi wa nchi yetu ya Kenya. Ndio maana kila serikali akiingia anamng'ang'ania. Sisi kama Wajaluo, jamii ya Wajaluo, ama sisi kama jamii ya Wajaluo hatutawahi kubali kukaa opposition tena. Tumeua opposition kabisa. Opposition saa hii wacha tuwachie wetu ambao wanapinga serikali. Sisi hatutakubali kupinga serikali, na sisi hatutakubali kupigwa risasi, na sisi hatutakubali kupigwa tear gas, na sisi hatutakubali kubeba mawe. Nimekemea katika jina la Yesu. Hakuna Mjaluo ambaye atabeba mawe tena. Na mimi naongea kwa wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Ukiwa mfuasi wa Raila Amolo Odinga, hapana kupenduka penduka, kugeuka geuka kila mara. Ukiona maji ni baridi, kaa kwa hiyo baridi. Ukiona maji ni moto, kaa kwa moto. Si ati ukae kwa moto, ukae kwa baridi, unageuka. Kama mwanasiasa ambaye yuko na msimamo kama mimi hapa, hakuna kulala. Tukianguka na Raila, tunaanguka na yeye. Akiamuka, tunaamuka na yeye. Mimi sio Mjaluo ambaye ya kwa ati Raila akianguka mimi natoroka. Sasa hii tunaona die hard ya Raila, ya Samoei William Ruto. Ruto ameshika baba kama kupe ambaye anashika ng'ombe. Na Raila ndio mkombozi ya Samoei William Ruto. Nyinyi mnaongea tu. Raila alisema tutaenda Canaan. Wewe kama mnaongojea ati Mjaluo atakaa kwa opposition, mtaongoja sana. Sasa hii hakuna Mjaluo atakaa opposition, na hata Raila akitakupeleka sio opposition tunatoroka. Tumechoka. Ikifika election Mjaluo anabeba mawe, Raila ameanguka. Ikifika election Jaluo anabeba mawe, mara amepigwa tear gas. Tunapunguza mpaka idadi. Raundi Samoei Ruto hataki hiyo pusi. Rais wetu sasa hataki upusi wa kupunguza Wajaluo. Sasa hii ni maendeleo. Na tena hii serikali ambayo inakuja 2027, nawaambia kwa uchungu nyinyi ambao mnanisikiza, hii serikali inakuja, Wajaluo wengi watakuwa ma CS. Na Nyanza imewachwa nyuma kimaendeleo. Sasa hii Nyanza itakuwa kama Dubai.